Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Njenge, kuna suala lingine la CR7 mnyama Cristiano Ronaldo. Naona katika ubora wake ameweza kuweza kutikisa nyavu baada ya katika timu yake ya Ureno. Wewe unamwangaliaje Ronaldo ukizingatia kwamba huku Messi ameweza kufungiwa kucheza katika timu yake ya taifa hiyo juzi? Wewe unamwangaliaje Ronaldo pamoja na kwamba umri umeenda lakini bado ubora wake umekuwa ni mkubwa sana?
Nadhani ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Yaani Ronaldo atakuwa ni mfano kwa vizazi na vizazi katika ulimwengu wa mpira wa miguu. Atakuwa ni mfano sana kwa namna anavyoishi, namna ambavyo ameuvaa mpira katika moyo wake, ameuvaa mpira katika maisha yake. Nafikiri ni mtu ambaye nakumbuka na yanukuu maneno ambayo aliwahi kuyazungumza Rio Ferdinand akisema kwamba kwake yeye alihisi kabisa kama Ronaldo hatokuwa mtu wa kawaida kawaida kwenye soka tangu akiwa mdogo pale Manchester United. Na anasema imani hiyo ilikuja baada ya kugundua kwamba katika nyakati zake zote alizowahi kucheza mpira Rio Ferdinand, mtu wa kwanza kumshuhudia akiwa anacheza mpira lakini akiwa ana mtu wake wa chakula, ana daktari wake binafsi, ana mtaalamu wake binafsi wa mazoezi, ukiachilia mbali wale wa klabu, wa kwake binafsi anawalipa mwenyewe, alikuwa ni mtu Cristiano Ronaldo.
Ambao anawalipa mwenyewe.
Tena ni katika wakati ambao bado ni chipukizi, hana mshahara mkubwa, lakini alikuwa tayari mtu ambaye anafanya vitu kwa focus ya hali ya juu, na akajikuta ameamua kufanya hivyo. Na ukiangalia ananufaika na hiyo hali. Tazama wakati ambao Ronaldo alipofika umri wa miaka 30, mtaalamu wake wa chakula alimbadilishia mfumo mzima wa kula, kwa sababu inaaminika wachezaji wengi wakishafika miaka 30 uwezo wao uwanjani huwa unapungua, walio wengi huwa inakuwa hivyo na thamani inapotea. Lakini kwa Cristiano Ronaldo, yeye alikaa na daktari wake wakakubaliana kwamba ipi sababu inayofanya wachezaji wengi ambao wa drop, wakakaa chini na kuona kwamba kumbe vyakula ambavyo unakula kabla ya kutimiza umri wa miaka 30 vipo ambavyo ili kuendelea kumaintain kubaki na ubora wako na nguvu zako vile vile, hutakiwi vingine uendelee kwa vile utakapokuwa umevuka umri wa miaka 30, na unatakiwa kuna vitu vingine tofauti uvifanye na kuna aina ya mazoezi pia tofauti uyafanye, na ndicho ambacho Ronaldo amejaribu kuelekezwa na amekubali kukipokea na kukifanyia kazi, na ndio maana mpaka leo tunamshuhudia Ronaldo akiendelea kufanya vizuri.
Wa drop viwango.
Hakuna mashaka yoyote juu ya uwezo wake, umri unakwenda, lakini bado ukimweka sokoni Cristiano Ronaldo na baadhi ya wachezaji hata mwenye miaka 25 bado mtu anakwenda kwa Ronaldo.
Bado ana mvuto.